Hii ni habari njema kwako wewe ambaye ni kipenzi cha Zari the Boss Lady, wewe ambaye ni shabiki mkubwa wa Zari, lakini zaidi mtu ambaye unayapenda na kuyakubali mahusiano yake ya sasa. Unafahamu sasa hivi Zarina Hassan yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Shakibo, mkaka fulani hivi kutoka kule Uganda, na bila shaka mahusiano yao yalianza rasmi kwenye mwezi wa tano tano hivi, kipindi kile ambacho Zari alionekana pale kidimbwi akiwa karibu na huyo mwanaume, lakini awali alikuwa ni kama tu shemeji yake, kwa sababu alikuwa ni rafiki ama mtu wa karibu na marehemu mume wa Zari ambaye ni Ivan the Don. Lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika, ndo huyo ambaye ni boyfriend wake, na kadri siku zinavyozidi kwenda mahusiano yao yanazidi kuimarika, licha ya kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiyapiga vita, kuyachukia, kuona kwamba si kama mtu ambaye anaendana na Zari, kufanana naye na mambo mengine kama hayo, lakini Zari bado ameendelea kuonyesha kwamba anampenda huyo mwanaume, na bila shaka kama hakutotokea tofauti yoyote, basi ndiye atakayefunga naye ndoa jamani, na ndiye atakayemzalia tena watoto. Kwa nini nimesema huenda hii ikawa ni habari njema kwa kweli mpenzi wa Zari? Of course Zari anatarajia kupata mtoto mwingine na huyo atakuwa ni wa sita. Na kwa mujibu wa maongezi yao wawili hawa wapenzi niliyoyabamba kutoka kwenye Snapchat ya Zari mwenyewe, ni design fulani hivi kama Zari anajihisi ama kujishuku kwamba huenda kwa sasa akawa ni mjamzito kutokana na mabadiliko ambayo yapo katika mwili wake. Jamani, sio maneno yangu, ni video ambayo nimekuta kule Snapchat. Zarina Hassan naweza nikasema weekend hii hapa ama siku ya kuanzia siku ya Ijumaa, mini Jumamosi, alikuwa akionekana kule maeneo ya Uganda. Unafahamu Zari akimiss boyfriend wake huwa anaenda tu Uganda. Na kitu ambacho nimekistaajabu zaidi ni pale ambapo Zari alionekana kuwa na wanafamilia. Hatuelewi kama Zari amepelekwa kule kutambulishwa ukweni ama ni vipi, lakini alikuwa pale na ndugu wengine ambao Zari aliwachangamkia na kuwapikia na mambo mengine kama hayo. Kwa Zari bila shaka tayari ameshatambulishwa, yani upande wa mwanaume kule Uganda wanamfahamu Zari vizuri sana. Sasa kuna muda fulani Zari alikuwa anaongea na bwana wake ama alikuwa anaongea na huyu mwanaume wake. Unafahamu kuna muda watu mnapanga mikakati yenu kwamba unamuuliza mwenzio unataka watoto wangapi, unataka nikuzalie mtoto wa jinsia gani na kadhalika. Sasa Zari alikuwa anapiga story na huyu boyfriend wake huku akichukua hii video, na katika mazungumzo yao hayo yalikuwa hivi: jamani, jamani, jamani. Zari alikuwa anamuuliza mpenzi wake, anamwambia ni mtoto gani ambaye unahitaji kuwa naye? Yaani unataka nikuzalie mtoto gani? Bwana akajibu akasema mimi nahitaji mtoto wa kike. Na akamwambia kwamba yes, a baby girl, nahitaji mtoto wa kike. Zari akamjibu akasema yes, cause I want another girl, kwa maana kwamba hata Zari pia alikuwa anatamani kupata mtoto mwingine wa kike. Unafahamu Zari ana mtoto wa pekee wa kike mmoja tu ambaye ni Tiffah. Kwa hiyo mara tu baada ya boyfriend wake kusema kwamba anahitaji mtoto wa kike, naye akasema yes, hiyo imekaa poa kwa sababu hata mimi pia nahitaji mtoto mwingine wa kike. Na Zari akasikika akisema I'm getting pregnant. Akasita afu akasema maybe I could be a pregnant. Yani anasema hivyo, yani kwamba anaweza akawa ni mjamzito. Alisema maybe I could be pregnant, labda anaweza kuwa mjamzito, lakini awali alisema I'm getting pregnant, unaelewa. Akaulizwa na boyfriend wake why, yes we should. Zari akasema kwamba I'm getting fat like I'm eating too much, yani kwamba anajihisi kwamba anasema kwamba labda naweza nikawa mjamzito kwa sasa, kwa sababu anasema kwamba ananenepa. Na kweli ukimtazama Zari sasa hivi ananenepa nenepa, anakuambia ananenepa kana kwamba ni mtu ambaye anakula sana. Na unafahamu kunenepa ama kuongezeka baadhi ya sehemu katika mwili wa mwanamke mara nyingi sana huwa inachangiwa na dalili za kuwa mjamzito. Watu wengi sana wale wajawazito huwa wanakuwa na mabadiliko hasa ya kunenepa, ya kutanuka tanuka sehemu fulani, kwenye maziwa, kwenye nini, yani wanakuwa tu wananenepa nenepa. Kwa hiyo Zari akasema labda naweza kuwa mjamzito kwa sababu ndo hivyo, I'm getting fat like I'm eating too much and like I'm eating too much. Sasa haya maneno ni vitu ambavyo walikuwa wanaviongea wao wenyewe, na bila shaka walikuwa wanataka kabisa kila mmoja ajue kwanza hiko ndo kitu ambacho walikuwa wanakidiscuss hapo, huku boyfriend akitilia mkazo kabisa kwamba yes, tunapaswa kuwa na mtoto kwa sasa. Zari akamwambia I'm gonna make you happy, promise. Yani kwamba anamwambia boyfriend wake kwamba Nitafanya hiki kitu kitokee ili wewe uwe na furaha. Yaani anasema kweli naenda kukufurahisha, sababu unafahamu kwenye mahusiano ni vizuri sana kufanya kile kitu ambacho anakitaka boyfriend wako, unaelewa, ama anakitaka mpenzi wako, ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Sio kila kitu unakubali, nategemeana na iko kitu ni cha aina gani. Kwa hiyo Zari ameridhia kuzaa na huyu mwanaume wake wa sasa ambaye wengi sana wanampiga vita, na hivi alivyosema kwamba maybe I could be pregnant, kwa kweli Zari huenda akawa ni mjamzito. Amezungumza kwa upande huko. Kwa pale wamekula viapo yeye na boyfriend wake kwamba anaenda kulifanya hilo na anahakikisha kwamba atamfanya mpenzi wake awe na furaha, na akampromise. Wajua wakaweka ishara za kupromise, yani kuunganisha vile vidole vidogo vile kama wanapinga hivi ama kuweka ahadi. Kwa hii ni habari njema jamani, Tiffah atapata wa kike mwenzie, maana Tiffah pale amezungukwa na madume wanne, ikiwa yeye ni mtoto wa nne lakini ni wa kike peke yake. Zari amekuwa na shauku ya kupata mtoto mwingine wa kike, lakini hakuwa anajua anazaa na nani. Lakini kwa sasa hivi yupo kwenye mahusiano serious. Unajua bana, pale unapokubali kuanzisha familia na mtu, basi huyo mtu umemuelewa haswa. Kwa Zari kumbe bado anahitaji kuendelea kuzaa. Umri bado unaruhusu, yes, kwa sababu wengine wanasemaga kufunga kizazi ni huwa ni yani wengi wanawake wengi sana wanakoma kwa habari ya kuzaa pale hedhi pia inapokoma. Ni miaka 50 huko na kuendelea. Japokuwa kuna muujiza unaweza ukatokea. Kuna watu wengine tunawashuhudiaga miaka 50, miaka mingapi huko wanakuwa wanazaa. Lakini Zari mwaka huu ni wa 41 na mimba almost ni miezi 9 tu. Kwa Zari bado ana uwezo wa kuzaa na bado mwili wake ukaonekana hivyo hivyo kama alivyo sasa. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kinaendelea jamani. Lakini kitu kingine ni kwamba Zari siku ya jana alijiachia sana. Zari nikasema siku mbili tatu za weekend alijiachia sana kwa sababu alionekana na boyfriend wake sehemu kadha wa kadha nyumbani, lakini pia sehemu za starehe wakila bata. Na kuna hiyo nyingine ambayo alimtagi huyu boyfriend wake Shakib Cham, na watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua page yake kwamba anatumia jina gani. Zari aliweza kumtagi kupitia kwenye Insta story yake. Zari aliposti baadhi ya picha akiwa na huyu boyfriend wake, akamtagi pale Shakib Cham. Na baada ya kumfuatilia huyu Shakib bana, nimepata kugundua kwamba ni jamaa fulani hivi, naye pia kidogo pesa zipo. Unajua mtu unaweza ukamjua kwa kutazama tu lifestyle yake ama background yake ama vile ambavyo vitu alivyokuwa anavifanya huko awali. Lakini ukaribu na Zari haswa alianza kipindi kile, kwa sababu kuanzia kile kipindi picha za kidimbwedimbwe zile ndo pale ambapo walianza kuwa pamoja. Lakini kuna hii post hapa ambayo jamaa naye aliposti, ilikuwa ni Agasti 14. Kuna picha fulani ambazo aliziposti wakiwa pamoja. Huu Shakibu aliandika kile ambacho Mungu alikiunganisha hakuna mtu wa kukitenganisha. Yani kile ambacho kimeunganishwa na Mungu hakuna yoyote awezaye kukitenganisha. Aliweka pale andiko, yes, la Marko 10:9. Kwa hiyo huyu ni nani? Ni Shakibu. Kwa hiyo kwake yeye ni ameridhia, anasema kabisa wao tayari wameshaungana na hapaswi mtu yoyote kuwatenganisha. Jamani, ndoa bado, maana hiki ni kiapo ambacho yani hapa unatakiwa waseme wale ambao wamefunga ndoa kwamba alicho kiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Sasa huyu amekisema tu kwa habari ya mahusiano yao. Of course ni watu wanapendana, licha ya kwamba wengi sana wanawaonaje onaje sijui, lakini ndio hivyo. Zari ni mtu ambaye anampenda sana huyu mwanamume jamani, na ndo kama hivyo amepiga naye story za kupata mtoto, yani za kumzalia mtoto. Na Zari amekuwa akijihisi kwamba huenda akawa ni mjamzito kwa sababu anakuwa ananenepa, utafikiri anakula sana, kumbe hali sana, lakini mwili unakuja. Ni kwa nini? Kwa anajihisi pengine anaweza kuwa mjamzito, lakini mume wake huyo anahitaji ama boyfriend wake anahitaji mtoto wa kike. Na Zari pia anasema yes, kwa sababu naye pia anahitaji kuwa na mtoto mwingine wa kike, kwa sababu pale kuna madume wanne, wa kike ni Tiffah tu. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni jambo la kheri pia akiongeza jike mwingine ama akiongeza mtoto wa kike mwingine. Je, kwako ni heri? Hebu drop comment yako hapo kuhusiana na haya mahusiano ambayo sasa hivi yanakuja kukamata king'aa. Sasa sijui itakuwa ni baada ya ndoa ama kabla ya ndoa, I don't know, lakini hiyo ndo wishing yao wawili hawa, wapenzi hao wanatamani kupata mtoto kwa sasa. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.